Baada ya kutamatika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka kule Botswana, mchezo uliotamatika kwa bao 6-0, Simba akimfumua Jwaneng mabao 6-0. Katika mchezo huo kumetokea mambo mengi. Tumeona masuala ya kishirikina ambayo yametokea katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini viongozi wa Jwaneng wameenda mbali zaidi na kusema wamewekewa sumu kwenye vyakula, kitu ambacho kimewafanya waishiwe nguvu na hatimaye kuruhusu mabao mengi katika mchezo huo. Jemedari Saidi anakuambia tusijidanganye, kuna mahali hapako sawa, tuchukue hatua sasa. Tumejitakia huu upuuzi na utatutafuna mpaka basi. Tuliona kitu cha kawaida wakati ule na sasa bado hatujatoa umuhimu kupambana na wanaoharibu taswira ya mpira wa nchi. Ipo siku itatugharimu. Ilianza kwa sisi wenyewe ndani kushutumiana mpaka viongozi wamewahi kuchapana makonde kwa tuhuma za kupuliziana dawa. Ikaja timu za nje kuambiwa na viongozi na mashabiki wa ndani kwamba wachukue tahadhari, watawekewa sumu kwenye chakula, AC za magari na mahoteli, watapuliziwa kwenye dressing rooms, etc etc. Sasa imeshaanza kuwa mchezo na kisingizio kwa kila anayekuja kusema walisikia harufu mbaya vyumbani, mara chakula akikuwa na ladha ya chakula halisi, wachezaji kulalamika kuumwa matumbo, etc etc, kama anavyolalamika kocha msaidizi wa Jwaneng Galaxy. Haya malalamiko yameshatokea dhidi ya Yanga, Simba na kama sio Azam basi Namungo kutoka kwa timu za nje. Ukisikia viongozi wetu wanavyoliongea jambo hili linakupa shaka sana, hawako makini nalo kabisa. Ni kama wanajua halafu wanaamua kupotezea, ambayo ni hatari sana kwa vilabu vyetu. Kuna namna haya mambo yapo na ni wajibu wetu kuhakikisha yapo au yanaondoka, kwa kuwa yatatuharibia heshima siku moja. Leo hata timu za ligi kuu kuna wakati zinaogopa au kulalamika baadhi ya mambo yanayolalamikiwa na timu za nje, lakini ligi kuu ya wanawake watu wanalinda vyumba vya kubadilishia nguo kuogopa huu upuuzi. Imagine ligi ya wanawake tukijifanya vipo ili hali vipo, ni kujidanganya wenyewe na kujiweka hatarini. Tuchukue hatua stahiki. Malalamiko yamekuwa mengi ndani na nje, haiwezi kuwa bure, kuna mahali tunakosea. Bini Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless. Hayo ni maneno ya Jemedari Saidi akizungumzia swala ambalo limeongelewa na kocha msaidizi wa Jwaneng Galaxy kuwa wamewekewa vyakula vyenye sumu, lakini pia wamepuliziwa madawa kwenye dressing room, jambo ambalo limewapelekea kuto kucheza vizuri na kupoteza mchezo kwa idadi kubwa ya mabao, ambapo Jwaneng amekula mabao 6-0 kutoka kwa mnyama. Hii ni hatua ya ligi ya mabingwa, ni hatua ya mzunguko wa 6 ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba tayari ameenda robo finali, ameungana na klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwenda robo finali. Kwa sasa wanasubiri nani wanaenda kukutana naye katika hatua hiyo.